Letea kofia, wanaitwa Mijikenda Community. Nawapenda sana. Mimi kama Nuru Okanga nimefurahia. Mr. Speaker, mimi nataka nikimbie kwa mada kidogo kidogo.
Record bwana, record.
Hii mada ya Mama Suluhu Hassan. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya, kitu ya kwanza tunajiamini. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, in education tuko sawa.
Education.
Mr. Speaker, ukiangalia wa majirani wetu wa Tanzania na sisi Kenya ni kama usiku na mchana, usiku na mchana ama usiku wa manane.
Kuna ingine. Ore.
Mr. Speaker, hapa Kenya nimeona jana Tanzania walikuwa kwa bunge na wanapiga sana Kenya, wanasema Kenya hatuwezi kujifunza kitu yoyote, Kenya sisi ni wezi, Kenya sisi sijui tunakaaje. Mr. Speaker, for really, Tanzania yule mtu unaweza mlinganisha na mtu wa Tanzania wa university akikanyaga hapa Kenya, tunampatia mtoto wa CBC aju na yeye CBC ama grade ama junior secondary, wacha niseme junior secondary aaju na yeye, kwa sababu hapa Kenya mtu akimaliza class 8, 8 peke yake, 8 peke yake ya Kenya ni university ya Tanzania, ama hiyo ni Makerere ya Uganda, 8 ya Kenya. So Mr. Speaker, kama mimi Nuru Okanga, I'm standard 8.
Hiyo ni uongo.
I'm standard 8.
Dropout.
And Mr. Speaker, ukichukua akili yangu upeleke Tanzania, nimebeba akili ya Watanzania mzima. Mimi Nuru Okanga naweza advise hiyo cabinet ya Tanzania yote mpaka rais wao Mama Suluhu Hassan akikuja hapa akuwe Mkenya, tukitaka kumpea kazi ya ualimu aende grade 1, PP1, ang'ang'ane na hata mtoto wa PP1 hapa Kenya akiongea Kizungu nafikiria ni university material, mtoto wa PP1. So hawa wa Tanzania, sisi kama wa Kenya tuko na education ya kutosha na wanakopa kwetu. Watanzania zile viwete zika hapa town zote ni Tanzania. Wakifika hapa Kenya viwete wa Tanzania wako Amerika ama Dubai. Mr. Speaker, hapa Gikomba kuna Watanzania wanauza ndizi, wanauza miaka 2, wanaenda kule Tanzania wanasema tumekuwa majuu Amerika, kumbe majuu ni Kenya. Wengine wanauza nyanya, wengine sahii wanauza hii fonesi ya ushago na avocado ofenesi, eh? Ofene.
Venesi, Venesi.
Wanauza ofene na machungwa.
Venesi.
After 6 months anaenda na Tanzania anasema nimekuwa Amerika. Mr. Speaker, hapa Kenya pesa ya Kenya iko na value kuliko Tanzania na Uganda. Ukiwa na 3000 ya Kenya uingie nayo Tanzania, wewe ni bilionea Tanzania. Unasimama msiena, una kampeni na pesa inabaki na unanunua mashamba. 1,000 ya Kenya, Mr. Speaker, 1000 ya Kenya inanunua Tanzania eka 100. Ukienda Uganda na 1000, ukienda Uganda na 1000 ya Kenya eka 200. So Mr. Speaker, hapa Kenya Watanzania lazima wajifunze kutoka kwetu.
Kidogo, honorable member, point of information.
Point of information and order.
Ne sani
I think the speaker on the floor is out of order because I think we are debating on a serious matter that is involving East African countries. And here we need to preach the spirit of brotherhood and tell these people the reality. We are not here to dramatize the situation. Currently, 1,000 shillings, I don't think even if it can purchase a half or a quarter an acre.
Even a 10 by 10 square meter of a land in Tanzania. So kindly, can we be precise and can we stick to and can we measure the seriousness?
Bana ne be support shughuli.
And I want to blame you for this because you are aware the member on the floor is misleading the nation and international countries or bodies that are for this debate.
Kara walemo kodi wang'ni kanisa oriwo kodi.
This matter is being discussed in a parliament there in Tanzania. So it is an issue affecting the relationship between Kenya and Tanzania, where we will feel some repercussion, maybe because of trade and whatever. So, Mr. Speaker, kindly guide the member on the floor that he should not speak of things he don't know. Can he tell us that one Kenyan shilling ina cost pesa ngapi ya Tanzania? Thank you, Mr. Speaker, sir. I rest my case.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitajibu rais.
Speaker,
Mimi naenda kujibu rais Simbo kwa sababu hii vitu nakwambia mimi najua kwa sababu gani. Wasichana wa Uganda hapa, tuanze na Uganda. Wanakujanga hapa wanafanya kazi 3 months, wanaandikwa hapa Eastleigh na 6,000. Yeye ni tajiri mwenyewe anakuambia hiyo 6,000 miezi 3 ni matajiri.
Ulijuaje?
no, point of correction. I've been in Uganda and I do trade between Kenya and Uganda.
Leo hakuna uongo.
I even cross border. The only thing that differs is how we call their money.
Make.
Like 500 ya Uganda shillings can only buy chapati in their land.
Make kawuono. Leo hakuna propaganda.
500 shillings ya Uganda. If you come back to Kenya, that is roughly 15 to 20 shillings. Yenye inaweza nunua tu chapati. So it is the same value. What differs is how it is pronounced. Okay? The value, the exchange rate. Understand what we call exchange rate. Elewa. So tusidanganyane hapa. Hapa Kenya, subiri. Hapa Kenya tunao wafanyikazi wa nyumba. Na nataka kurudia. Hapa Kenya tunao wafanyikazi wa nyumba.
Order, order, members.
Tafadhali, before I become informed.
Yes.
Asante. Nasema hivi, hapa Kenya tunao wafanyikazi wa nyumba wanafanyia waria hapa Eastleigh, wengine wanafanya kwa hizi estates and they are paid the same rate, 6,000, 7,000. Na yeye anaendeleza nayo majukumu kwao.
No kachieth kanyo.
Anafunza, anasaidia mama yake, anafunza mtoto wake through that 6,000, the same
Onego palde ma
Onge mana yenyo.
as msichana kutoka Uganda. So nataka mzungumzaji ama mheshimiwa ambaye ako kwa floor asitupitishe nje, atupe fact
ng'ano dwaro Raila bwana. Kama onego chwad kabisa bwana. Ite no onego chwad ite ite mako no. Onego chwad.
Sani ok nodhi ODM, wacha tuongee Kiswahili.
regarding what we are discussing. This thing is international. So can we be very, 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 very attached to it when discussing?
Mama Suri wako sawa.
Let's not dramatize. Thank you, Mr. Speaker, sir.
So Nuru kidogo tu.
ODM amekimbia.
Mano Odema, Odemo.
Honorable members, I agree with the president.
Ng'ani ok yie.
Order, people are making noise. Those who are murmuring, can you go and murmur somewhere else? Tuko kwa parliament.
Sani odhi ka ni odhi mako masikio. Ng'ama yanyo Raila.
We want Nuru Okanga to substantiate.
Point of order. Point of order. Yeah, no, Mr. Speaker, point of order. Thank you.
Leo.
You. Nachanganya Nuru bwana. Hata Nuru bwana. Kindly.
Songa! Songa!
Order, members, order, order.
Can we please have some sense? Hello. I think you are complaining more than Okanga should be complaining. Anyway, Mr. Speaker, the concern of these members are that there are some terms we are using that are not part and parcel of Okanga's vocabulary.
Yes.
So, can we please lower the bar? Unaweza zungumzia Kiswahili ama mahala pale unahisi, tafadhali ndugu yangu, kwa heshima zako, tunaweza tukasaidiana.
Vocabulary of ya.
So ukimwambia substantiate, mwambie adhibitishe. Sawa? So tafadhali tuzungumzie Kiswahili zaidi ya Kiingereza. Hata hapo ndio ndugu zetu wa Tanzania watapata kuelewa. Asante sana.
We nani, Mr. Speaker, protect Nuru Okanga.
Order, order, members.
Hakuna venye president anaambia Nuru Okanga a exchange rate.
Order, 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 members. Order again.
Ai bwana.
Okay, chenye tunajaribu kufanya ni oh, order members. Members, order. Chenye tunajaribu kufanya ni we want bunge to be more of seriousness than TikTok.
Ndio mtu akisema 1000 shillings ya Kenya inaweza nunua land kule, lazima tujue shilingi moja ya Kenya ni pesa ngapi kule. Ndio tunataka atuambie 1 shilling ya Kenya ni pesa ngapi Tanzania. Ndio tujue kama tunaweza nunua. Haya, proceed, honorable member.
Asante sana, Mr. Speaker. Mimi najua mtanipinga na mtanilemea na hiyo English, but in future mimi nitakuwa professor wa English. Mimi najua na hii maneno naongea hapa siongei kwa sababu mimi ni mwendawazimu. Mr. Speaker, most mimi hata napokea simu kutoka Uganda, wale mandugu zetu wananiambia kusema kweli, pesa ya Kenya iko na dhamana kuliko ya kwetu. Wenyewe wana appreciate. Hata hapa Tanzania wenyewe niko na mafansi hapa Tanzania, wananipigia wananiambia, "Okanga, hiyo kitu unaongea, pesa yenyu iko na value kutuliko sisi. Tukikuja huko tukifanya kazi within 3 months, 4 months, huku mtu ni tajiri, amenunua shamba na amejenga nyumba yake mzuri sana." So mimi mkitaka niwaanze kuambia ati 1,000 ni pesa ngapi ya Tanzania, hiyo utabeba hiyo pesa wewe mwenyewe upeleke kwa banki. Mimi hakuna mahali nafanya kwa banki. Ukitaka kujua value ya pesa ya Tanzania na Uganda, chukua 1,000 ya Kenya, enda kwa banki hapa town, badilisha, ama uende kwa banki ya Uganda, badilisha, accountant akwambie hii ni pesa fulani. But mimi kama Nuru Okanga siwezi anza kuexplain na sijasomea accountant.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, point of order. Now just one order. Kindly, Mr. Speaker. No, you know, Mr. Speaker, I request.
Speaker bwana. Bwana, time ni mingi bwana.
I must clarify.
It's too much bwana.
Order, order, order.
Question is too much bwana.
Haya, 1 minute.
Hapana, no.
1 minute.
I've been given 1 minute and I must use it.
1 minute atoke.
Ndugu zangu, hatuko hapa, and this one is the problem why you see inviting leaders to this parliament is a menace and a problem. You know, when you tell people that you need to go to bank for you to understand exchange rate, that is a lie. We have smartphones. Can you please tell us that there is an exchange rate?
Point of information.
Kindly.
Point of information. I want to inform the member.
Sorry.
I want to inform the member.
Namalizia hivi. Namalizia hivi, Mr. Speaker. Mimi namalizia nikisema hivi. Apart from mimi, apart from Nuru Okanga,
Point of information. I want to inform the member. I want to inform the member.
No, I'm already informing.
Ken, you cannot inform the informer.
Yes. Now, I'm resting my case at this level. We are changing the level of debate of Jacaranda Parliament in general. And what I want to say that I will not allow lies and exaggeration in this floor.
After William Samoei Ruto ni wewe.
Point of may I know.
We must raise the bar of debate in this house.
Point of may I know.
Thank you, Mr. Speaker.
Point of may I know.
You have 2 minutes.
Not today, maybe tomorrow.
Unajua ile kitu mimi naamini kama Nuru Okanga kwa maswali na kuanga very sharp. Na kuanga very sharp. Na mimi, Mr. President, for your big respect, nimekuambia kitu moja.
Vocabulary tamu sana. We are big respect. Thank you, sir. Yeah.
Nimesema hivi, members. Mimi kama Nuru Okanga nimeanza kusema kwa kujibu swali ya president ya kwamba niko na marafiki kutoka hapa Uganda, wale ambao wananipigia wanasema hata kuna wasichana wale wanafanya huku kazi, wakienda huko tunawasiliana, na wananiambia pesa ya Kenya ni mzuri kuliko ya kwetu. Tunapofanya huku kazi huko kwenu, tukirudi huku kwetu, wewe ni tajiri. The same na Tanzania, wanasema wanakuja huku wanafanya kazi 1 year 6 months, ni kama msichana wetu hapa Kenya atoka hapa aende Dubai, ama wale wako nje Warabuni, akifanya mwaka mmoja Akikuja hapa Kenya amenunua plot, amejenga na kila kitu iko sawa. Ndio Mr. Speaker, nimesema upende usipende, ulie usilie, pesa yetu ya Kenya iko na value kushinda hizi nchi mbili. Hiyo tutakubaliana. Na wewe usitake kuniambia ati nianze hapa kuexplain ati 10 bob ya Kenya ni pesa ngapi ya Tanzania, mbao ya Kenya ni pesa ngapi ya Uganda. Hiyo mimi narudia, Mr. Speaker, mimi sio accountant, sijasomea accountant, sijaenda hata kwa bank. Wewe ukitaka kujua dhamana ya pesa, go to the bank and confirm. Mr. Speaker, nikisummarize kwa sababu hawa watu wamenihokoli sana, wamepiga kelele sana. Mr. Speaker, maswali imekuwa mingi, maswali imekuwa mingi. Mr. Speaker, hata ukitaka kujua Watanzania wamesema ya kwamba hawawezi kopa mienendo zetu, tunafanya tabia mbaya. Mr. Speaker, hapa Kenya kama kuna nchi imeinua wasanii wa Tanzania ni hapa Kenya. Wakina Boni Mwaitege wanakuja hapa wanatoka na pesa mingi sana. So wakiingiza hiyo madharau, sisi tunataka urafiki ibaki kuwa urafiki ya Tanzania na Kenya. Lakini wakiingia kwa bunge, sasa kama mimi mtu wa standard 8 wana discuss kwa bunge yao na mtu kama Babu Owino university ako na degree 8, ako kwa ya 10. Mr. Speaker, hata huyu Diamond, huyu bibi ya P Diddy, si kila Disemba anakujanga hapa kuperform. Kwa sababu gani? Pesa. Kwa nini hawezi tengeneza nini sherehe kwao? Kwa sababu pesa ya kwao haiwezi wasaidia. Wao umeshasikia msanii wa Kenya ameenda Tanzania kuperform?
Na kama hawa watu pesa wasaidia pesa wanaenda kufanya nini?
Umeshasikia hata mwimbaji ameenda Tanzania? Hakuna, kwa sababu pesa yao haina dhamana. So mimi nataka niambie Mama Suluhu Hassan, wewe hata hukuchaguliwa, umekaa hapo juu kwa kiti ya marehemu, ngoja uende kwa election. Kiti yenye umekalia na marehemu haujakutana na election, na election ndio imekuja, umeshika opponent wako umeweka ndani. Mwisho, Kenya hii kizungu hao watu wanatuambia ati ni ya wenyewe, kwani hawana mashule ya kufundisha kizungu? Watoto wao wanasoma hapa Kenya. Ukiona mtu anaongea kizungu Tanzania, amesoma hapa Kenya. Hakuna mwalimu hapa anaweza nifundisha kizungu hapa Tanzania, hakuna. Mama Suluhu Hassan, do you know right? Do you know right? Wewe stupid. I rest my case. Suluhu Hassan, do you know rest my case? You are slow. Cool down, mama. Cool down. This is Kenya and this is my country. Respect my country. If you cannot respect my country, I'm going to deal with you one on one. Hata hii hajasikia.